Vizuri na fight na ni muda mrefu sijacheza Tanzania, umeona, lakini napenda kuwahakikishia Tanzania wenzangu whatever vyote tutakavyoongea, lakini siku hiyo mikono ndio itaongea kesho panapo majaliwa, lakini mimi naamini nimejiandaa vizuri na yeye pia akajiandaa vizuri, kwa hiyo tutaonyesha mchezo utakao kuwa bora zaidi.
Utalii na wapi kwa kukesha babu, nachohitaji ni kufanya wafanye washike adabu, kila jambo lina msimu. Ameangaliana, anasema kikimo tunaendana. Kinywele style kidogo kama zinataka kuendana, wote tumeshika viuno. Kesho itakuwaje? Nani atamchapa mwenzake? Hata rangi mimi mweupe, wewe mweupe, mtajua kesho itakuwaje.
Tutegemee milioni ya mama, milioni 10 ya mama ikipanda gari kuelekea Morogoro.
Asante sana. Uzito wao Tumeona huyu Kalolo
Mama kawaponza hawa,
Mama?
ameruka namba
kawaponza
Kwa nini kawapoza?
53.6 na Ndugu wangu, sina haja ya kumfundisha mwaka jana kusema mwangalie mpinzani wako, uangalie
chukua ya mama. Na mama kwanza anatupa hamasa vijana wake ili tuendelee kufanya vizuri.
Twaha, kwa kumalizia, Watanzania hatuja kuona kwa kipindi fulani hivi, tutegemee kumuona Twaha mwingine ama tutamuona yule yule Twaha ambaye siku zote tulikuwa tunamuona?
Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo, na pia ningependa kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers and Supply.
Nimeongea hapa ila unaona kwa hujanisikia. Nimesema kwamba ninabadilisha formula.
Sina kikubwa cha kuzungumza, ila kaka jamaa kazunguka tadirisha gani haka
Inshallah kesho Watanzania wataona mchezo wa tofauti na walivyonizoea. Inshallah.
Twaha,
ana kakioi ani kaingia kichoo cha kike kioi
mapambano yako ya mwisho ya Tanzania hapa, watu walikuwa kama wana mashaka mashaka nayo, yani wana mashaka na huo ushindi.
maji hapo, unasemaje?
Tutegemee knockout itapatikana kesho ili kuiondoa hilo lote?
Huyu jamaa kaingia choo cha kike, yani kesho sasa.
Tunasema inshallah tutacheza vizuri na mchezo utaonekana, na pia Mungu ataponijalia nafasi ya kupiga KO nitafanya finishing.
Sasa kwa sababu wasiwasi wewe kesho pia unakijua. Okay.
Yeah, asante.
Asante sana.
First of all, as I've already said that, thanks so much to Mafia Box Promotion for inviting me to attend this fight. It's a great achievement for me to come here in Tanzania several times. And the Mafia Box Promotion, may God bless you. About my preparations, I'm ready for the fight tomorrow.
Anasema hicho cha kike cha kiume ajali vyote tu ni hivyo, lakini kesho utaona cha mtu makini, kwa sababu amefanya sana mazoezi na mazoezi aliyokuwa anayafanya kule ni karibu kabisa na sehemu ya Bruce Lee hapo kujifunzia kung fu.
And what I can say to people, they should come in large number because I'm more than ready. And the Twaha is a good boxer. He is indeed a good boxer.
Kauli yangu ni moja tu, bora kufa kuliko unyonge.
And I want to borrow something, some other ways that someone said, if you want to be a champion, face the champion.
Nyuma mbali, mbele mbali, hakuna mtoto mdogo wa kuuza mandazi, wote watu wazima. Wow, mwanangu umefanya mazoezi. Friend is going to kick you.
I'm saying that I've said that Twaha is a history boxer and a history maker because I've watched so many fights for him.
Yeah, so that what you say.
Whenever he is in the ring, he always makes sure that he has to make his record on top.
Hapo si tumeshaelewana vizuri kabisa.
He doesn't want to lose the fight.
Haya, tunyanyue mikono juu, shughuli ipo siku ya kesho.
So that's why I've said that Twaha is a boxing record keeper.
Asante. Asante DJ Washeshe.
So he doesn't want like to lose the fight all the time.